Jina langu naitwa Dr. Living Colman, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, hospitali ya taifa Muhimbili. Leo katika kipindi cha Kurunzi tunazungumzia suala la kifafa cha mimba kwa wajawazito. Ugonjwa wa kifafa cha mimba au kwa kitaalamu inaitwa eclampsia ni hali anayoipata mama mjamzito ambaye kwanza anakuwa na pressure kubwa au high blood pressure. Pili, anakuwa na ile hali ya kukakamaa mwili pamoja na kupoteza fahamu ambapo kunaweza kukadumu kwa dakika moja. Na hali hiyo ikitokea, anaweza akawa amejing'ata ulimi au kutokana na atakapoanguka akaumia kichwani, na inaweza ikampelekea pia akapata kama tunaita stroke, kutegemeana na ukubwa au namna ambavyo ameshambuliwa na hiyo hali. Hakuna sababu ya moja kwa moja ambayo unaweza ukasema ndio chanzo, lakini kuna kitu tunaitwa risk factors ama vinavyochangia. Kwa mfano mtu anayekuwa mama mjamzito kwa mara ya kwanza, mimba ya kwanza ama tunaita primigravida. Cha pili, kama mama amepata ujauzito akiwa na umri wa zaidi ya miaka 35, inaweza ikachangia. Lakini pia vile vile kama mama huyu alishawahi kupata hilo tatizo pia mimba iliyopita inaweza kuchangia. Lakini pia vile vile kwenye familia kama kuna historia ya blood pressure kwenye family au kuna mtu family member ambaye amewahi kupata tatizo hilo pia. Lakini pia vile vile kwa watu ambao wana matatizo tunasema underlying medical condition kama kisukari, magonjwa ya figo, wanaweza wakawa kwa kiasi kikubwa wakapata hili tatizo la kifafa cha mimba. Namna ya kujikinga na tatizo hili, kwanza ni kuhudhuria kliniki mapema, kwa sababu njia pekee ya kugundua kwamba huyu mama anaweza akapata kifafa cha mimba ni kupima blood pressure. Sasa ukishagundua kwamba blood pressure iko juu, basi hapo unaanza kuidhibiti ile pressure, kwa sababu pressure kubwa ndio ambayo inaweza ikamfanya mama akapata kifafa cha mimba. Ni kama vile mtu mwingine wa kawaida ambaye anapata pressure kubwa anapata stroke. Kwa hiyo huyu mama mjamzito ambaye ana pressure kubwa akipata matibabu ya ile pressure kwenye hatua za awali, basi unaweza ukapunguza kwa kiasi kikubwa asipate kifafa cha mimba. Japokuwa kuna vifafa vya mimba vingine, kwa sababu tunapozungumzia vifafa vya mimba tunazungumzia kuanzia wiki ya 20 mpaka ile wiki 6 baada ya kujifungua. Kwa hiyo mama mwingine anaweza kawa alikuwa yuko vizuri kabisa, pressure iko vizuri, lakini baada ya kujifungua ghafla tu anapata hicho kifafa cha mimba. Baadhi ya watu wanapata hicho kifafa cha mimba bila hata kuwa na ile pressure kubwa ambayo umeigundua kwenye kliniki. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kujikinga au kuzuia hiyo hali ni kuhudhuria kliniki mapema, kupima pressure ili kujua sasa pressure ikoje ili kuweza kuidhibiti.